Lakini mimi naitwa Shafii Omar. Naam. Basi tuache hivyo, tumkumbuke mama yetu mmoja ambaye alikuwa akitangaza katika shirika la DW Bonn. Jina lake zuri kidogo anaitwa Ummul Khair. Huyu ni mtangazaji wa DW, alishastaafu. Kwa hiyo yeye ndo atakayetuongozea matukio kwa siku ya leo. Kiongozi gani atazungumza, yupi ambaye hatazungumza. Na leo kidogo tutazungumza kiongozi wa nje mmoja akijulikana kama kwa jina la Nelson Mandela. Kwa hiyo tutaendea humo humo. Naam. Karibuni katika Dira Dunia mchana wa leo. Ni saa 9 huko Jerumani, sawa na saa 10 huko nchini Tanzania. Lakini leo tuko nchini Tanzania kwani tumekutana na viongozi mbalimbali, ikiwezekana kwamba kama tunavyofahamu nchini Tanzania hivi karibuni tunaelekea katika mbio za uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kubwa zaidi tuliokuwa nalo leo ni kuzungumza na viongozi wa dini ya Kiislamu. Nyumbani kwa Sheikh Othman Michael walikusanyika viongozi mbalimbali wakiwepo maimamu wa msikiti. Lakini lililozungumzwa huko, tumsikilize kidogo Mufti wa Tanzania. Alikuwa na mawili matatu ya kuweza kuhimiza hasa katika swala la imani. Tumsikilize.
Pengine ni wasalimu kwa maamkizi mema ya Kiislamu kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumeingia katika mfungo saba bila shaka, si ndio? Tumetoka kwenye mfungo sita ambapo amezaliwa kipenzi chetu Mtume Muhammad. Lakini nisisitize kwenye hili kwa sababu Uislamu tumefundishwa kupendana, na kama inavyosemekana kwamba Muislamu ndugu yake Muislamu. Tukiacha hilo, vile vile tupo katika nchi ambayo inaongozwa, lau kwamba haiongozwi kwa misingi ya dini, lakini vile vile viongozi waliokuwa humo ni viongozi ambao wana dini zao, si ndio? Au unasema uongo, Sheikh Mike?
Ni kweli.
Na hili nasisitiza sana Waislamu kutunza amani yetu. Sisi ni vigezo vyema katika vigezo vyema ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia. Kwa hivyo mie sio mzungumzaji sana leo hii. Hadhara hii nimefurahi kuona maimamu mbalimbali, namuona imamu pale na Waislamu wengi wako hapa. Rai yetu kubwa ni kuweza kusisitiza masuala ya kiimani. Basi tukiweza hilo tutamsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Waislamu tujitokeze, tujitokeze katika hivi chaguzi mbalimbali. Kuna usemi mmoja ulisema, kuna mwanazuoni alisema kwamba ukijiweka mbali na siasa basi wewe utakuwa ni mtu mwenye kuharibikiwa, kwa sababu kama ukisema mimi huko siendi, basi wale viongozi waliokuwa wazuri wazuri watachaguliwa na nani sasa? Inabidi uparticipate, alafu uchague yule ambaye, sijasema chama, nimesema uparticipate. Tunaelewana Waislamu hapo eh? Naam. Kwa hiyo nisionekane kuwa mzungumzaji sana, mimi nipo hapa na wallahi leo nimefurahi sana kukutana na ndugu zangu. Sheikh Uthman Michael huwa ananiambia Mufti njoo, lakini namwambia bwana, mimi nina mambo mengi bwana, na misafara kadha kadha. Nilikuwa Dodoma wakati ule ananipigia simu, nikwambie tu, lakini nikaheshimu kikao hiki, kasema lazima nifike. Basi sitaki kuzungumza mengi sana hapa.
Na leo mshukuru Mungu kwamba nimezungumza sana. Mimi sio mtu wa kuzungumza sana. Asante sana. Waza, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukiwa tunaendelea nchini Tanzania, umoja huu ambao unazungumziwa baina ya Waislamu kadha wa kadha, lakini nini kilichopo kwa waheshimiwa hawa? Kuipenda nchi yako tunamaanisha nchi yoyote ile, kunadhihirisha kwamba wewe utaenda kuulizwa, je, wakati watu wako wakipotea wewe ulikuwa wapi? Nikiripoti kutoka DW, bado tunaendelea, tunamtazama mwanasiasa nguli wa South Africa au Afrika ya Kusini. Huyu si mwingine ni Nelson Madiba Mandela. Alisisitiza sana vijana kuwa wazalendo na nchi yao, kupenda kile ambacho amejaliwa. Tumsikilize kidogo. I'm Nelson Madiba Mandela. Today, I would like to say that African people, they have to unite together and to see what is good for his or her nation. We are supposed to have to promote patriotism among us. If you are a patriotic person, it means that it will be very easy for you to penetrate in different ways for development of Africans. So, as I said that I was jailed for the sake of my nation. I'm talking about South Africa. Basi tukiwa tunahamia huko, hivi juzi juzi hapa tulikuwa na kundi ambalo watu wengi walilipenda kutokana na michezo yake iliyokuwa ikirushwa rushwa katika television tofauti. Na hapa kundi hili liliongozwa na viongozi wao wakiwa wanaonyesha kile kipawa walichopewa Mungu. Lakini hapa nchini Tanzania mchekeshaji JK Comedian alirudia yale ambayo walikuwa wakifanya kundi hili, na liliongozwa na huyu si mwingine ni Masanja Mkandamizaji. Tumkaribishe.
Kwa kweli you can't believe kwamba nimefurahi kiasi gani. Basi niwaambie tu kwamba yani leo nilipata limwaliko hili nikasema ni lazima nifike. Unajua katika unajua unapoalikwa na kiongozi wa dini, yani hata ushikaji wa simu unakuwa tofauti. Yani lazima unyenyekee kwa sababu yani hawa watu, my friend, hawa watu si watu wa mchezo mchezo. Mpaka microphone imedondoka kudadadiki. Ujue kwamba nipo kwenye kiongozi wa dini. Wa dini. Yani hapa hata ukirusha mashetani, mapepo, manini, humu kuna maimamu, kuna mashehe yanaishi huko. Usinichoshe nisikuchoshe, niko na rafiki yangu hapa. Bwana, tuko hapa kwa shehe. Mambo ni mazuri bwana Budani. Bwana Shehe Usman Michael. Tupo bwana leo hapa. Hey. Niko na Babu Joti. Babu Joti wasalimie watu kidogo bwana. Kama kawaida. Niko hapa babu yenu. Tunazungumza mambo mazuri. Niko na wazee wangu hapa. Vitu vinakwenda. Nasikia raha sana. Unajua unasikia raha, unasikia raha. Watu hawajui kwamba kwa nini unasikia raha. Lakini mimi nakwambia nasikia raha. Raha utamu.
Bado tunaendelea. Tukiwepo hapo tulipata kumsikiliza huyu ni msanii ambaye aligombea ubunge, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri hakubahatika.
Kwa jina naitwa Ngendu Mwendulile. Kwa raha zangu heno heno.
Hivi hizi kamera zote za kwangu. Halo. Leo balaa duniani. Yaani tuko hapa tunakulala duniani. Unajua bwana, Muislamu ndugu yake Muislamu. Nimekuja kwa Muislamu mwenzangu Sheikh Osmani Maiko Heno. Na mimi niko hapa, sitaki mambo mengi sana. Niko na mwenzangu hapa, si mwingine, niko naye. Halo. Naitwa Bambo. Hakuni shido. Hakuni shido kwa sababu tuko kwenye sehemu ya amano. Hakuni mtu yoyote anaweza kalete mvurugo. Nasema hivi, hapa tupo katika nyumba ambayo imebarikiwi. Malaika wote wametanda huko. Halo.
Na huyu si mwingine, tumsikilize Pembe na Senga walikuwa na haya.
Kusema nda ukweli, yani my name rangu tasilimu naitwa Senga. Yani mwe nimefurahi mpaka kundumbura. Yani hapo sasa mpaka kwenye, yani hapo nimefurahi. Na siko peke yangu, niko na Pembe. Pembe asalimie watu kidogo.
Salamu aleikum alai. Ah, salala. Yaani mimi inafika mahala nasema jamani.
Taratibu sasa leo hapa ugeni umeongezeka. Sio kama siku ile ulipokuja. Yaani hapa ugeni leo upo taslimu.
Sasa
taratibu. Sasa kwani mimi nimefanya kosa?
Sasa nimekwambia kwamba nafurahi. Sasa nikwambia nafurahi, mimi nitavurugu hapa. Au unataka kuzungumza maneno yako tu, maneno yako. Unajua kama mshamba mshamba wewe Senga.
Mimi mshamba? Manchester United. Yaani mimi nimekuangalia hapa muda mrefu una nanili wewe. Ala.
Baada ya hapo tumsikilize, huwa amesema pale ombi kubwa kutoka kwa mwezi wa 10 huu hapa. Alitoa kiongozi mkubwa aliondoka, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kwamba Watanzania tunashukuru kutokuwepo na mgawanyiko katika nchi yetu. Tunashukuru hilo, tunashukuru hilo, tunashukuru. Na tunasema nchi yetu haitaki ukabila. Tunasema hivyo kwa sababu, na tunasema hatuna dini. Na hivyo hatutaki kuzungumza masuala ya dini, hatutaki kuzungumza. Tumesema nchi yetu haina dini, lakini tukipata kiongozi wa serikali yoyote mwenye dini tutamwapisha. Akiwa Muislamu tutamwapisha kwa Qur'an. Akiwa Mkristo tutamwapisha kwa Biblia. Na hata akiwa mpagani tutaangalia jinsi gani kuweza kumwapisha, lakini lazima apishwe tu, lazima apishwe, apishwe, ataapishwa tu. Kwa hiyo dhumuni letu kubwa la Watanganyika na la Watanzania, wakati tunaunda Tanganyika na Zanzibar, lengo letu lilikuwa ni moja tu, kuweza kuangalia umoja wetu unafikia wapi, unafikia wapi, unafikia wapi umoja wetu, kwa sababu na sio umoja tu, ushirikiano wetu baina hizi nchi. Kwa hiyo tuzungumze hivi bila kuonana haya ya watu wote wale. Ikigundulika wewe ni mkabila au wewe ni mdini, hatutakuonea haya hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Hatuwezi kwa misingi ya ukabila hapa, hatuwezi kwenda katika misingi ya ukabila, hatuwezi kwenda hivyo. Ndio maana tukasema nchi ya Tanzania ni nchi yenye kuvutiwa na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo nizungumze hivi, nazungumza kwa sababu ni kipindi chetu cha kuweza kupeana mawili matatu miongoni mwa Watanzania. Watanzania wanataka umoja, Watanzania wanataka ushirikiano na katika masuala ya uchaguzi. Sasa mwezi wa 10 huu, mwezi wa 11 tunakwenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo jitokezeni kwa ajili ya kuweza kuisaidia nchi yetu. Nazungumza haya mbele ya viongozi wa dini. Najua kuna viongozi wa dini wamesema astaghfirullah, nasema sivyo hivyo. Nikisema hivyo kwamba hatuna dini, lakini nyinyi mna dini, kwa sababu hata viongozi wetu wakipata pale uongozi mnakuja kuwaapisha nyinyi viongozi.
Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, naomba niseme Tanzania tuendelee kuilinda na kuitunza tunu hii ya umoja, tunu hii ya amani. Kuna nchi huko zinapigana pigana tu ovyo ovyo tu ovyo ovyo tu, na hatutaki viongozi watakaozungumza masuala ya ukabila hapa, masuala ya vurugu vurugu, masuala ya maandamano maandamano. Kama unataka maandamano, nenda Buguruni huko, nenda wapi huko, sehemu mbalimbali huko, nenda kakae kwenye vijiji vyako vya kihuni huni huko. Unataka kumaliza kupoteza amani ya Tanzania kwa ajili ya uzuzu wako. Sisi hatutengenezi mazuzu katika nchi yetu. Hatutengenezi mazuzu katika nchi yetu. Tunatengeneza watu wenye akili zao timamu. Na ndio maana tuna viongozi wa dini leo hapa. Utakaa na mazuzu, unasema sisi tunataka kuona, tunataka kuona. Kaandamani huko. Zuzu mkubwa we. Kwa hiyo watasema baba kazungumza, lakini nazungumza kwa sababu ya manufaa ya Tanzania. Sijazungumza kwa sababu ya manufaa ya vyama vyenu. Vyama vyenu havinihusu mimi. Vyama vipo, lakini nilizungumza hata kauli yangu kwamba kama sitayaona maendeleo katika chama changu nitatafuta chama kingine. Kwa hiyo unavyozidi kufanya vizuri katika chama chako ndivyo unavyoweza kuimpress people. Kwa kuzungumza hayo nizungumze sana, kwa sababu sisi wazee tunaweza tukazungumza mambo mengine, kwa sababu mzee huyu sasa anapoelekea sio kwenyewe huko. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
JK na Magufuli.
Anataka nimalizie, Sheikh anataka nimalizie Mheshimiwa JK na Magufuli. Sawa, inshallah. Tumsikilize Mheshimiwa JK alikuwa na haya.
Waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi wa kiserikali, waandishi wa habari na watu tofauti tofauti, assalamu alaikum. Nimeweza kupata wasaa huu. Unajua sisi wengine ambao hatupendi kujihusisha na masuala ya kisiasa sasa hivi na kuonekana kwenye kamera kama hivi, tunaogopa bwana skendo bwana. Sasa Sheikh Osman Michael bwana kuniita hivi watu wanaweza kusema mzee vipi? Maana inavyoonekana kwa sasa hivi kipindi cha uchaguzi huu hawashindi kusema hawa anapiga chapuo. Kwa hiyo mimi nishukuru sana. Lengo la kuniita hapa ni kuweza kukutana na viongozi wa dini mbalimbali. Na mimi leo nimebahatika, unajua tunapokaa Mikocheni huko Masaki Masaki, kuja kuwajua viongozi wa dini na kwa kazi. Nimeona imamu pale, maimamu tofauti tofauti. Niseme Mwenyezi Mungu awabariki sana. Muendelee kuzungumza, kutoa mawaidha na kuhubiri amani ya nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana kuna wakati mwingine tunasema watu tu hawajui uongozi, lakini uongozi ni wito jamani. Unaweza ukawa kiongozi pale kila mmoja kionekana huko mitaro mibovu rais, sijui kitu gani kibovu rais. Jamani, tuna wawakilishi wetu. Kazi kweli kweli. Kwa hiyo ifike mahala niseme tu kwamba natoa wito kwa viongozi wa dini mbalimbali, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi, kuweza kudumisha zaidi amani ya nchi ya Tanzania. Bendera yetu ni nzuri sana na hatutaki kuwa katika minasaba ya kuweza kuvuruga amani ya nchi ya Tanzania. Tunaona wenzetu jirani hapa hapa kaliki, lakini sisi hatujatengenezewa mazingira hayo. Mazingira yetu ni mazuri sana, na Sheikh Othman Michael alivyonialika, afadhali tu nimekuja peke yangu, maana huu ujio kidogo nije na mamako. Mama yenu naye alikuwa atakasema twende, nikamwambia kaniita shehe, huwezi ukajua.
Na unapoitwa na shehe unaweza kuambia bwana shehe, labda pengine akaza kaja hapa kukwambia bwana fanya nusura kuongeza mwingine. Sasa akiwepo yeye kidogo mambo yanavurugana hapo. Kwa hiyo ndio mambo yalipo hivyo. Wahenga wanasema kizuri kula na mwenzio. Kwa hiyo nikaona huu wasaa huu niweze kumtembelea Sheikh Osman Michael. Kwa hiyo baada ya kusema hayo niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Niwashukuru sana viongozi wa dini nchini Tanzania mbalimbali, kiwepo nyie hapa kwa kuweza kuendeleza amani ya nchi ya Tanzania. Mimi sina mengi sana kuzungumza. Niseme tu kwamba asanteni sana. Lakini wa mwisho ni Mheshimiwa JPM, alikuwa na haya.
Wasalamu alaikum. Naomba kuchukua fursa hii kwanza kabisa kuweza kutambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa dini hapa, na hilo ndilo la kujivunia mno. Lakini la pili, nimefarijika sana kuweza kuona mkusanyiko huu. Unajua, katika nchi yetu ya Tanzania, niwaambie tu, Osman Michael ulituma waraka wako ukasema aje Majaliwa, lakini nilivyoiona ile barua nikasema a, ngoja niende mie.
Mashehe oye! Kwani nimekosea? Nitakiwa nisemaje hapa?
Ile mswalie mtume unaweza ukasema hapa, si ndio? Haya, mswalieni mtume. Sasa mambo si hayo bwana, mwe mnatuambia kuna mengine hatuyajui ndugu zangu. Kwa hiyo tunapofika hapa mnatuambia kabisa muongozo. Manake sisi kule tukiwa majukwani tunasema CCM oye au sijui na mengine hayo. Sasa hapa mnatuambia utaratibu. Ukitaka kusema kwamba watu kama nilivyosema ile nyingine inaitwa nini? Takibiri.
Takbir.
Takibiri.
Kumbe tupo pamoja. Na mimi nimesoma soma, lakini sio kama Sheikh Michael hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu. Nyinyi ndio watu muhimu katika taifa letu. Na nimesikia kuna baadhi ya viongozi mbalimbali huwa mnaeneza hata mnafanya hata maombi ya kuwaombea ndugu zenu
ili waweze kufanikiwa. Kumbukeni kwamba sasa hivi kuna misongo ya mawazo sana.
Sio kila kifo kinachotokea kinatokea kwa sababu mtu labda amependa ye mwenyewe. Japo inasemwa kila kifo kina sababu.
Kwa Kiarabu anasemaje?
Kullu shay'in sababa.
Kullu shay sababa. Kila kitu kina sababu.
Kwa hiyo nyinyi viongozi wa dini mkitumia wakati huu
kuwahubiria maneno mazuri vijana, hawatajinyonga wala hawataweza kufa pasipokuwa na Mungu kuwaita. Kuna usemi unasema mtu akijiua au akijinyonga kwa Mungu anakuwa hayupo wala huku hayupo. Na nyinyi ndio mnasema hivyo hivyo au ni msemi tu wa mtaani?
Naam.
Eti imamu unakosea hapo. Unaitwa imamu nani? Imamu Buno. Ni mwenyeji wa wapi imamu? Wewe ni Mzaramu tena ni watani zangu hao.
Wazaramu oye. Najua kabisa wewe ni shehe, lakini upande mwingine ni Mzaramu mtani wangu. Kwa hiyo kama unataka kunifukuza nifukuze tu, lakini nishasema kabisa kwamba nimefurahi sana kukuona.
Kwa hiyo ndugu zangu, sijawahi kusikia Mzaramu akijinyonga. Ni watu wa furaha kila siku. Yuko hivi, yuko vile, watu wanafurahi. Na ninaomba kwa moyo wa dhati kabisa ndugu zangu, tuendelee kupendana. Tuendelee kuwahubiria hata wenzetu. Maisha haya ni magumu, lakini sipelekee Watu kuuana, watu kuharibiana katika shughuli mbalimbali. Leo nasikia katika taarifa mbalimbali mtu sijui kamuua mke wake, kafanya hivi, kafanya hivi. Yawezekana ni ushetani tu na ibilisi. Lakini ninyi mkisimama vizuri katika kuwaombea hawa, mambo yatakwenda safi kabisa. Au naongopa ndugu zangu?
Naam.
Kwa hiyo niseme mimi sina mengi ya kuzungumza, na kikao sio cha kwangu hiki. Leo ni siku ya Ijumaa, na mmesema wakati mwingine mnasema kiama kinaweza katokea Ijumaa, si ndio? Au nakosea?
Kweli.
Na vile vile kiama na vile vile Ijumaa ni siku kama ya sikukuu ya Waislamu. Nakosea? Kwa hiyo kikitokea kiama hapa, nina imani nipo na imamu na watu mbalimbali, tunaingia wote katika sehemu ambayo Mungu ametuwekea katika daraja la juu. Tuseme inshallah. Na hiyo nimeongea bila kuambiwa hiyo. Kila mmoja anaifahamu. Kwa hiyo asanteni sana ndugu zangu. Nawashukuru sana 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 mliofanya hapa, mlioimba, sijui ndio kuimba au kutoa kasida,
Na kusoma Qur'an.
Kusoma Qurani. Mliosoma Qurani, malaika wametujaa humu ndani. Na mimi niseme isiwe leo tu, nitafanya namna ya kuweza kualika Ikulu pale Chamwino Dodoma. Makameramani hao wanafahamu, wanafika sana pale Ikulu. Kwa hiyo wenyewe sio wageni wa kuingia mule. Na najua mkifika pale mtaniombea, na mimi naomba kabisa mniombee. Shehe, unajua sisi kule kwenye chama tukimaliza huwa tuna yale mambo ya kusema oye. Sasa hapa nashindwa hata kuondoka, sijui nisemaje, sijui nirudie ile takbiri. Haya, takbiri. Haya, asanteni kwa kunisikiliza.